Mwanangu Maboga, karibu sana kwenye kijiji chako.
Maboga? Maboga kivipi?
Maboga, usishangae hili jina. Kabla hujaenda mjini, mizimu ilikuchagua kuwa kiongozi wa baadaye katika hiki kijiji.
Mtawala? Mtawala kivipi tena? Mbona sikuelewi?
Utaelewa tu kijana. Lazima uwe mtawala katika hiki kijiji. Na ndio maana ulipofika tu kila mmoja atamani awe na wewe, kwa sababu una nguvu za ajabu na hakuna atakaye kuweza kwa nguvu hizo ulizonazo.
Mama, leo ndo mwisho wako.
Moza, mwisho wako leo. Hamwezi kuliangamiza kwa sababu mtawala amerudi. Hivi hata nyinyi mnafikiri nani mtakayeweza kumwangamiza? Nani wa kuweza kumwangamiza?
Mama, ina maana mimi ndoto za kuwa mtawala katika hiki kijiji sina?
Umefeli mwanangu. Ndoto unazo lakini vigezo hauna. Huyu ndiye mtawala wa hiki kijiji.
Sawa mama, nimekuelewa. Na huu ndo mwisho wangu wa kuishi katika hiki kijiji. Naondoka mbali. Siwatafuti na msinitafute.
Moza, kwanza samahani sana. Na pili namuomba sana mamangu samahani. Najua Kundemba nimekukosea sana, nimekutukana sana. Ila kuna kitu kimoja ninachokuomba. Tuondoke na mgeni wetu hapa.
Wewe Kundemba, hapana, huyu kijana hawezi kutoka hapa. Kwa sababu hapa sasa hivi nataka nimkabidhi majukumu yake ya utawala. Kwa sababu mimi tena nataka niachie, huyu ndio atakayekuwa anayaweza, mimi siyawezi tena.
Wanangu, kama mna bifu na Moza, naomba muache.
Mama, hayupo mwenye bifu na Moza. Hata huyu, hata mmoja. Sio na sasa mamangu.
Na kuanzia leo mtawala wa hiki kijiji ni Maboga.
Sawa mama, nimeshakuelewa tayari. Twendeni.
Twende.
Maboga, jiandae kwa kupokea utawala wako.
Kimeumana leo. Nakanjenje, nakanjenje, kabu kabu, kabu kabu, kabu kabu. Wachawi tumekutana, cha moto mtakiona. Kwa elini, kwa elini, kwa elini, wachawi wote kwa elini.
Jamani, kwa elimu, sisi tunaondoka. Mama tuondoke.
Maboga, karibu sana kwenye hiki kijiji. Na wewe sasa ndio mtawala mkuu katika kijiji hiki. Bila wasiwasi.
Halo. Ah, hapana, hapana. Siwezi kurudi tena mjini mimi. Huko siwezi kurudi tena.